Mpenzi mtazamaji wa Undugu TV, na kusalimu katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ni matumaini yangu ya kwamba umeamka ukiwa salama, nasi hapa tu wazima. Ni wiki ambayo naamini ya kwamba Mwenyezi Mungu ametubariki nayo akiwa na kusudi njema juu ya maisha yetu. Na pia ni asubuhi njema ambayo naamini ya kwamba ni ile ambayo Mungu anafikiria mazuri juu yetu na Mungu ataweza kutubariki zaidi. Tutakuwa naye mtumishi wake Pst Stephen Kivuva ambapo ataendelea na kutubariki na neno lake. Pia ninawakaribisha watoto wote ambapo naamini ya kwamba ni wiki ambayo tutakuwa na wao nyumbani, wameweza kufunga mashule. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu maana ameweza kulinda watoto wetu, akaweza kuwa pamoja nao katika huo muhula wote na akaweza kuturudia wakiwa wazima. Watoto wote mkiwa manyumbani, na wakaribisha vilivyo ili tukaweze kuendelea na kubarikiwa pamoja. Ni kipindi cha Manyunyu ya Baraka na Undugu TV ambapo tutaendelea na kubarikiwa. Karibu.
Ujambo tena mpenzi mtazamaji kwenye kipindi chetu cha Manyunyu ya Baraka asubuhi. Ni wingi wa matumaini ya kwamba Mungu amekuwa pamoja nawe na amekulinda na amekuwezesha kuweza kuwa na afya njema wakati wowote ambapo hatujakutana. Basi ni mimi wako mchungaji Stefano Muli Kivuva kutoka ABC Kikambuani Milimani Veti, na kukaribisha kwa mikono miwili tuandamane kwenye kipindi hiki. Basi kabla hatujalipokea neno la Mungu, ninaomba tupate kuomba. Baba na Mungu wetu, twakushukuru, twasema asante kwa sababu wewe ni Bwana, wewe ndiye Mungu ndani ya maisha yetu. Tunakushukuru asubuhi ya leo ni kwa sababu wewe ndiye uliyetuumba na umetuweka hai kwa ajili ya mapenzi yako, e Bwana. Na ndiposa tunalitukuza jina lako na tunaliheshimu kwa sababu hapana jina lingine ila tu jina lako. Bwana Mfalme, tunakuomba ukatusaidie na ukatulinde, ukatutie neema na nguvu zako zikaandamane nasi, na ili kwamba tukiona wema wako na fadhili zako ndani ya maisha yetu tuzidi kusema asante kwa sababu wewe ni Bwana. Uwe pamoja nasi na ukabariki mtazamaji, ili kwamba Bwana Mfalme tuendepo kulipokea ili neno Bwana likawe la manufaa ndani ya maisha yetu. Tupe Roho Mtakatifu ili akatufunze zaidi, kwa sababu yeye ndiye mwalimu. Na ni kwa Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu tumeomba na kuamini, amina. Basi mpenzi mtazamaji, asubuhi ya leo ningependa tulisome neno la Mungu kwenye kitabu cha Mwanzo, sura ni ile ya kwanza, mstari ni ule wa 14 hadi wa 19, na nitasoma katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Mungu akasema, na iwe mianga katika anga la mbingu, ili litenge kati ya mchana na usiku, nayo iwe ndiyo dalili na majira ya usiku na miaka. Tena iwe ndiyo mianga katika anga la mbingu, itie nuru juu ya nchi. Ikawa hivyo. Mungu akafanya mianga miwili mikubwa, ule mkubwa utawale mchana na ule mdogo utawale usiku, akafanya na nyota pia. Mungu akaiweka katika anga la mbingu itie nuru juu ya nchi, na kutawala mchana na usiku, na kutenga nuru na giza. Mungu akaona ya kuwa ni vema. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya nne. Mpenzi mtazamaji, asubuhi ya leo ningependa tujifunze kuwa nuru ya ulimwengu, na yatupaswa kuelewa ya kwamba Mungu anatupenda tukiwe na nuru. Ningependa tujiulize maswali haya. Kwa nini Mungu aliona ni vyema kuwe usiku na kuwe mchana? Wakati tunapotembea mchana tunaweza ona kila jambo. Wakati tunapotembea kukiwa na mianga, tunaweza kuona kila mahali na tunaweza kutembea bila wasiwasi, kwa sababu tunajua ya kwamba hatuwezi Kujikwaa. Sababu gani? Sababu tunatembea mchana na tunaweza kuona vema. Na ndiposa Yesu alipokuwa anasema yeye ni nuru ya ulimwengu, watu hawakuelewa, kwa sababu walikuwa wanaelewa, Wayahudi walikuwa wanaona anaongea kuhusu mwangaza ama nuru ile wanayoiona na macho. Na kuna tofauti ya giza na nuru. Na ndiposa Mungu katika uumbaji wake siku ya nne akaona ni vyema kutenganisha usiku na mchana. Wakati wa usiku kunakuwa na giza, wakati wa mchana kunakuwa na mwangaza ambao unamulika na unatuwezesha kuweza kuona vile ama mambo ambayo hatuwezi kuyaona usiku. Na hata wakati unatafuta kitu usiku, inaweza kuwa ni ngumu kukipata kwa sababu hauna ule mwanga. Itakubidi kama ni usiku upate kiangaza moto na kiweze kuleta miale ili ukaweza kuona. Bwana Yesu na asifiwe, mpenzi mtazamaji. Hivyo basi, kama wanadamu yatufaa tuweze kutembea katika nuru, na nuru ya ulimwengu huu ni Yesu Kristo, sababu yeye mwenyewe alisema yeye ndiye nuru ya ulimwengu, na yeyote atakaye mpata ataweza kutembea katika nuru na kamwe anatembea katika giza. Wakati tunapoongea kuhusu giza na nuru, giza Biblia inaifananisha na mambo yasiyompendeza Mungu, nayo nuru inaleta mambo ambayo yanampendeza Mungu, kwa sababu mambo ya nuru yanakuwa wazi na kila mmoja anaweza yaona yakiwa kama ni ya namna hii, anaweza jua na anaweza jua ya kwamba anatembea katika njia. Mpenzi mtazamaji, ni vyema uweze kuelewa siku ya leo, asubuhi ya leo unapotoka, ya kwamba Mungu alikuleta katika ulimwengu huu ili ukaweze kuwa mwangaza, ukaweze kuwa nuru, ukaweze kuwa kama moto, ukaweze kuwa kama miale ambayo inaonekana kila mtu. Naweza kuwa nuru, naweza kuwa kama taa ambayo imewekwa kwenye mlima ambayo huwezi ficha. Bwana Yesu na asifiwe. Na ukiwa katika nuru kwa mambo ya Mungu, utaweza kutembea vizuri na njia zako zitaweza funguka, kwa sababu unatembea katika nuru na utaweza potea. Lakini wakati unaposema giza ama usiku, Biblia inafananisha usiku ama giza na mambo ambayo ni tupotovu, mambo ambayo hayampendezi Mwenyezi Mungu, mambo ambayo hayawezi kuwa kama unasema na Mwenyezi Mungu. Mpenzi mtazamaji, uko pale unatembea katika giza, ni tumaini yangu kwamba Mungu atakusaidia ili ukaweze kutoka katika giza na uweze kutembea katika mwangaza, na ili ukaweze kutembea katika nuru, na ile nuru ikaweze kukuangazia, ili kwamba kama ni mambo yako uweze kuyaona vizuri, kama ni vitu vyako ambavyo vimefichwa uweze kuona kupitia kuomba na kupitia kumuita Mungu na kumlilia Mungu, ili kwamba ukaweze kujiona ukiwa katika nuru. Bwana Yesu na asifiwe. Uko pale hospitali, uko pale nyumbani, pengine wewe hauhisi vyema, ni tumaini yangu kwamba Mungu atakusaidia ili kwamba kama wewe uko unatembea katika nuru na mwangaza ule Mungu anahitaji, kwa sababu tumeona tukiwa tunatembea katika mwangaza tutaenda vizuri bila kujikwaa, tutatembea vyema na tutafika salama kama tutakuwa tunatembea katika ile njia ya mwangaza. Bwana Yesu na asifiwe. Je, unaenda ikawa unatapatapa kwenye mambo ya giza? Unaenda ikawa umekwama katika hali zako kwa sababu unatembea katika giza? Unaenda ikawa mambo yako hayaendi vyema kwa sababu umejawa na giza? Ninakuomba kwa moyo mkunjufu ili kwamba ukaweze jitoa pale na ukaweza kumwomba Mungu, naye Mungu atajidhihirisha, na ile giza iko ndani yako itaweza toka na utaweza anza kutembea katika nuru, na ile nuru itakuangazia. Bwana Yesu na asifiwe. Naye nuru ni Yesu Kristo, kwa sababu Mungu aliona ni vyema kuwa mchana kwa usiku. Unapotembea mchana utaenda bila wasiwasi, unapotembea usiku basi utakuwa na shida ya kutembea na unaweza kuingia katika mambo ambayo ama katika shida ambazo hautaweza kujitoa. Lakini Mungu yupo pamoja nawe na atakuwezesha na atakulinda na atakutia neema, na nguvu zote zake Mwenyezi Mungu zitakuwa juu yako, kwa sababu yeye ni nuru na atakuangazia. Basi Mungu aende akakuangazie, Mungu aende akakujalie, Mungu akuongoze na akuonyeshe ile nuru ambayo inafaa, ili kwamba unapotembea utembee ndani yake ukiwa na ile nuru ya ulimwengu, nayo ni Yesu Kristo ndani ya maisha yetu. Bwana akubariki, Bwana akuongoze na akuneemishe na akutie neema, nazo nguvu za Mwenyezi Mungu siandamane nawe mpaka mwisho, ukaweze kuona nguvu zake na ushindi wake ukiwa juu yako. Bwana alibariki neno lake. Amina. Tukapate kuomba. Baba na Mungu wetu, twakushukuru, wasema asante ni kwa sababu Bwana Mfalme umetuangazia kwamba wewe ni nuru ya ulimwengu, na hakika Mungu ndio sababu uliweza kuumba nuru na ulimwengu, ukaweza kuumba nuru na giza na vikawepo, kwa sababu Bwana Mfalme ulijua na ukatambua ya kwamba kama tutakuwa tunatembea katika nuru, tutakuwa katika hali njema, tutatembea katika uwepo na neema zako. Bwana, tujalie na utulinde na utuongoze kwa mambo yote. Na Mungu wetu tunakuomba ili kwamba tuendapo kuendelea na ushindi huu wa kutembea katika nuru, tuweze kubarikiwa nawe, tuweze kutembea katika maisha mazuri, na tuweze kuona Bwana ukutendea. Bariki mtazamaji na muongoze hii wiki yote, kwa sababu Bwana Mfalme tutazidi kubarikiwa pamoja. Uwe pamoja nasi na ukatulinde na ukatuongoze, kwa sababu wewe ni Bwana. Ukatuongoze kutembea katika nuru na tuachane na mambo ya giza, kwa sababu mambo ya giza ni potovu na yatatupeleka mahali pabaya. Bwana tuongoze, Bwana ututie nguvu na utuneemishe kwa njia zako, kwa sababu wewe ni Bwana. Na ni kwa Yesu Kristo aliye Baba na Mwokozi wetu twaomba na kuamini. Amina. Hadi hapo kesho tutakapokutana tena, Bwana awe pamoja nawe na akusaidie na akulinde na akuongoze kutembea katika nuru ya kweli ambayo ni Yesu Kristo. Shalom, shalom, shalom.
Mtazamaji wangu, ni kweli kabisa kama vile mtumishi wa Mungu ameweza kutufundisha asubuhi ya leo, yafaa kabisa tuwe nuru ya ulimwengu kama Wakristo, kama wana wa Mungu. Inafaa kabisa na itakuwa ni vema tukaweze kuwa nuru ya ulimwengu, maana wale wengine ambao hawamjui Kristo, wale wengine ambao wako pale nje bado hatukuangi na wana kanisani, hawakuangi huko katika zile vikundi ambazo tuko nazo katika fellowships nini, lakini wanatuangalia, wanaangalia hata na matendo yetu. Yafaa tuwe nuru ya ulimwengu, na katika ile nuru itaweza kuonekana kupitia kwa matendo yetu ambayo huwa tunafanya kila siku. Naamini ya kwamba umeweza kubarikiwa na hilo neno, utatembea nalo, utashinda nalo katika siku yote, na Roho wa Mungu ambaye ni mwalimu kwetu ataendelea na kujipapanua Kwetu na kwako unapoendelea na kushinda ama na kufanya kazi zako kwa siku ya leo. Mimi hapa ni Pastor Lucy Michael nikikutakia siku njema, na panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu tutapatana hapa hapa hiyo kesho, tuendelee na kubarikiwa na neno lake, naye mtumishi wa Mungu Pst Stephen Kivuva. Bye bye.